إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من أصحاب النار. فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ninajihusia pamoja na kuhusieni nyie kuweza kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakufaulu hapa duniani wala kesho akhirah isipokuwa wale ambao wamemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba yangu ya leo nitaikumbusha nafsi yangu na nitawakumbusheni nyie vile vile juu ya unwani inayosema madha istafadna min Ramadhan, ni kitu gani tumestafidi na kufaidika nacho ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama tunavyoweza kutambua, tupo katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hazikubaki isipokuwa siku ambazo hazienei kwenye viganja vya mikono. Kwa hiyo hao masiku mengi yaliyopita ya Ramadhan umefaidika nayo nini? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye amejalia usiku na mchana kuwa tofauti na kupishana baina ya usiku na mchana. Liman arada an yadhakkara, kwa yule anayetaka basi apate ukumbusho kupitia hiyo kubadilika usiku na mchana, au arada shukura, au yule atakayetaka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kubadilika usiku na mchana. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala lengo la kuweka huu usiku na mchana ili kwa wale waja wake ambao wanahitaji kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala waweze kupata mazingatio. Kwa yule ambaye atapitwa na amali za usiku, basi anaweza akazitekeleza wakati wa mchana, na yule ambaye atapitwa na kutekeleza amali za mchana, basi ni juu yake kutekeleza amali zile usiku. Na hivyo hivyo masiku ndio yanaenda na kubadilika. Ukipoteza leo, usikubali kesho uipoteze.
Bali fanya kesho ni sehemu ya kuziba lile pengo la leo. Ndugu zangu katika imani, swali muhimu ambalo kila mmoja kati yetu inabidi ajiulize katika zama hizi na katika wakati huu wa Ramadhani na ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani na mwishoni wa huu mwezi, madha istafatta min Ramadhan, ni kitu gani ambacho umefaidika nacho katika Ramadhani? Je, Ramadhani itaondoka na tukiwa tumefaidika nayo, ama itaondoka na hali ya kuwa tumepata hasara nayo? Faida ya kwanza kabisa ambayo inatupasa sisi tuwe tumefaidika nayo, darsu taqwa, darasa la uchamungu. Kwa nini? Kwa sababu uchamungu ni wasia Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma aliyokuwepo kabla yetu, na wasia huo huo Allah subhanahu wa ta'ala akatuhusia sisi, akasema katika Qur'an, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na kwa hakika tuliwahusia wale ambao tuliowapa kitabu kabla yenu, na vile vile tukawahusieni nyie kuweza kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na taqwa ni kitu gani? An taj'ala bainaka wa baina iqabi Allahi ta'ala wiqayatan, ni kujalia baina yako na baina ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kizuizi. Kizuizi hicho ambacho kitakuzuia wewe kuweza kuingia katika ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, kuweza kuingia katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu kujizuia hivyo ni kuyatekeleza yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataka ayatekeleze, na kujiweka mbali na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemkataza asiyatekeleze. Ndugu zangu katika imani, na hii darsa ya takwa katika huu mwezi wa Ramadhani inabidi tuishi nayo katika wakati mwingine wote, na sio tukamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala tukajidai kwamba sisi ni wacha Mungu sana, tukajaa misikitini ndani ya huu mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, lakini pindipo Ramadhani inapoisha misikiti inakuwa ni maskini, waumini hawaonekani, kwa sababu ule mwezi ambao walikuwa wakiuabudu umeisha. Ndugu zangu katika imani, man kana ya'budu Ramadhan falyalam anna Ramadhana ya'ti wa yadhhab, wa man kana ya'budu Allah falyalam anna Allah hayyun la yamut. Yule ambaye anauabudu mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi atambue ya kwamba mwezi huu wa Ramadhani ni wenye kuja na kuondoka. Lakini yule ambaye anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi atambue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo hai muda wote, hana muda maalumu anaokuwepo. Allah haipo kwenye Ramadhani peke yake. Ramadhani ikiisha Allah anapotea? Hapana, Allah yupo wakati wote. Na Allah subhanahu wa ta'ala anakichunga kila unachokifanya wewe. Ikiwa umeingia ndani ya huu mwezi na nia yako ni kuuabudu huu mwezi, Allah subhanahu wa ta'ala analitambua hilo na kuliona. Na ikiwa umeingia ndani ya huu mwezi na hali ya kuwa wewe unatambua ya kwamba nafanya hili kwa ajili ya Allah na ni amri ya Allah, pia Allah subhanahu wa ta'ala analijua. Ndugu zangu katika imani, kuna wale ambao inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio wanakumbuka nguzo ya pili ya Uislamu, nguzo ya swala. Watajazana misikitini kwa wingi, swala zote wataswali msikitini.
Kumi la kwanza, kumi la pili, ifikapo kumi la mwisho watu wanaanza kutasallal, kupungua kidogo kidogo, mmoja baada ya mwingine. Wanabaki wale ambao tumezoeana kuonana msikitini, lakini wale ambao wanaabudu Ramadhani kipindi chao kinakuwa kimeisha. Kuna ambao hata hii Ramadhani pia hawamkumbuki Allah subhanahu wa ta'ala, anasubiria salatul Eid, anakuja kuonekana viwanjani amevaa kanzu yake nzuri akiswali salatul Eid. Kwa hiyo yeye anakuwa anaiabudu ile siku ya Eid peke yake, lakini siku nyingine zote yeye na Allah subhanahu wa ta'ala ni mashriq na magharib. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, alladhi yaraka hina taqum wa tawakkal 'ala al-azizi ar-rahim. Alladhi yaraka hina taqum, nategemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala mwenye nguvu, mwenye huruma nyingi. Alladhi, ambaye yaraka hina taqum, anakuona popote pale unaposimama, popote pale unapokuwa, Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Na kama Allah subhanahu wa ta'ala anakuona popote unapokuwa, basi inakupasa wewe kuweza kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yako yote, kwa sababu maisha yako yote anayajua. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza katika hadithi kwa kusema, ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo, na sio mwezi wa Ramadhani peke yake, popote ulipo, popote utakapokuwa, popote utakapoenda, juu ya lolote unalolifanya, basi tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona na kukushuhudia. Kwa hiyo ni juu yako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali yoyote utakayokuwa nayo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na vile vile ufatilize baya kwa jema, ili jema lile liweze kufuta baya ulilolitekeleza. Ni maarufu kwamba wanadamu tumeumbiwa kusahau, tumeumbiwa kuteleza. Huenda kuna muda ukateleza, lakini pindi utakapokumbuka tu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameniona na akamenishuhudia, basi rudi kwake, tekeleza lilokuwa salama ambalo linamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi moja kwa moja lile baya uliloteleza Allah subhanahu wa ta'ala atalisamehe. Ndugu zangu katika imani, na hii takwa ambayo tunahusiana na ndio faida ya saum, Allah subhanahu wa ta'ala ameisema katika Qur'an suratul Baqara kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, imefaradhishwa kwenu nyinyi funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama ambavyo funga hiyo imefaradhishwa kwa umma aliyokuwepo kabla yenu ili nyinyi muweze kuwacha Mungu. Kwa hiyo lengo la hizi funga zetu, Allah subhanahu wa ta'ala anataka tufikie ucha Mungu, na sio tukae na njaa peke yake, bali lengo la funga ni kuweza kufikia ucha Mungu, na ndio faida ambayo inatupasa sisi kuweza kustafidi nayo, na hata Ramadhani ikiondoka faida hii tubaki nayo mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapokukadiria kuondoka duniani ama kufikisha mwezi mwingine wa Ramadhani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, najihusia na kuhusia kwa mara nyingine kuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuwezi kufaulu na hatuwezi kuishi salama hapa duniani Wala Allah subhanahu wa ta'ala hatuweza kutupokea tukiwa salama kama hatutoweza kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu. Miongoni mambo ambayo yanatubidi tustafidi nayo na Ramadhani ikiondoka tubaki nayo, iwe ni faida ya Ramadhani ambayo ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hatutambui kwamba neema hii kama tutakutana nayo tena. Ni almudawamatu ala taa, kudumu katika taa, kudumu katika mambo ya kheri. Kama ambavyo tunavyoona wengi wetu ifikapo Ramadhani tunaweza kujiepusha na machafu mengi, mambo yote yale ambayo tunaona Allah anayachukia tunajiweka mbali nayo. Tukiulizwa tunasema tuko katika mwezi mtukufu. Basi hali hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi wenyewe pia tujitahidi kuweza kudumu nayo hali hiyo ya kudumu katika mambo ya kheri. Hata Ramadhani ikiisha, ikiingia miezi mingine, basi tuzidi kuyatekeleza mambo ya kheri, kwa sababu kama kheri hizi tunazitekeleza ndani ya Ramadhani peke yake, hatuwezi kujua kwamba tutaweza kuidiriki Ramadhani nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidini kuweza kudumu katika kheri ndani ya huu mwezi wa Ramadhani na baada ya Ramadhani kuisha. Ndugu zangu katika imani, tutambue ya kwamba laisa as-sawmu hirmanan muaqqatan min at-ta'ami wash-sharab, sio makusudio ya funga kuharamisha mtu, kumharamishia mtu juu ya kula au kunywa. Hayo sio makusudio ya funga kabisa. Wala makusudio ya funga sio kumfanya mtu akae na njaa mchana kutwa tu peke yake. Makusudio ya funga ni kuweza kumfanya mtu aweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, aweze kudumu maisha yake katika kheri. Kwa hiyo kuna mambo ukayafanya wewe, lile lengo la funga huwezi kulifikia, na itakuwa wewe umekaa na njaa bure. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man lam yada qawla zur, yule ambaye hatoacha maneno ya urongo, wal amalu bihi, na kuyatekelezea kazi hayo maneno ya urongo, falaysa lillahi hajatan fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, mtu kama huyo Allah subhanahu wa ta'ala hana haja kwake yeye aache chakula chake wala kinywaji chake, kwa sababu yale malengo ambayo yamewekwa katika funga, mtu kujiepusha na mambo ya shari, kuweza kuwa karibu na Allah, mtu hako nayo yale, bali yale maovu ndo anakuwa anayafanya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidini mno kuweza kufaidika na huu mwezi wa Ramadhani, kipindi chote hichi ambacho tutakuwa nacho mpaka Ramadhani itakapoisha, na tudumu katika hali hii mpaka pale ambako Allah subhanahu wa ta'ala ataweza kutuchukua katika rehema zake. Ndugu zangu katika imani, tumuogopeni sana Allah subhanahu wa ta'ala, na tusimuogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda maalum, bali katika maisha yetu yote, kwani ndio lengo kuu la sisi kuweza kuletwa hapa duniani. Hatujaletwa kuja kutekeleza mambo mengine, bali yote tunayatekeleza, lengo kuu ni kuweza kutekeleza jukumu ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta kwa sababu ya jukumu hilo hapa duniani, nalo sio lingine bali kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu yote. Kwa hiyo tujitahidini katika hili, na wala tusidanganye na sheitani, kwani sheitani kwetu sisi ni adui, na tumeamrishwa pia sisi tumfanye kuwa ni adui.
Inna shaitana lakum aduwwun, hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui. Fattakhidhuhu aduwa, basi mfanyeni na nyinyi kuwa ni adui. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tufanye hivyo. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واختم لنا بالخير منك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الكثير يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. الله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، وأشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح.